Nimeshukuru diwani ametupokea, ametupitisha katika miradi ambayo ameisimamia na tumemalizia katika mradi wa soko la kisasa. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza diwani wetu kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kuonesha kwa vitendo diwani anayesimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote anaweza kufanya kazi gani. Kwa hiyo hilo nalishukuru sana, na ninamshukuru hapa kanieleza hata katika kiwanja hiki cha soko palikuwa na kesi ya muda mrefu, malumbano, lakini akakaa na wote waliokuwa wameshtakiana, akakaa na mawakili wao, wakaweza kufikia muafaka kuondoa kesi, soko la kisasa liweze kujengwa. Nampongeza sana kwa kazi hiyo nzuri ya kuwaunganisha wananchi wa Minazi Mirefu na kuweza kufanya kazi ya kuleta maendeleo. Minazi Mirefu ni kata mpya, amefanya kazi kutafuta eneo la kuweza kujenga shule ya msingi, na fedha za kujenga shule ya msingi kazipigania ndani ya halmashauri mpaka zimepatikana. Amefanya kazi ya kutafuta fedha ya kujenga majengo mapya ya kisasa ya sekondari ya Binani Binti Musa. Baada ya kuja hapa na kuyaona haya, mimi nimekuja kumwomba diwani tufanye kazi ya ziada. Minazi Mirefu tuna mitaa mitatu, tunahitaji mitaa hiyo mitatu kwa kazi ambayo diwani ameishaionyesha, mitaa hiyo mitatu tupate wenye viti na wajumbe wa serikali za mitaa watakaofanya kazi na diwani katika WDC kuhakikisha kwamba haya ambayo ameyakamilisha yanakamilika kweli kweli. Madiwani wetu, wenye viti wetu, wagombea wa mitaa hii waweze kutengeneza timu moja, wawe na ajenda ya pamoja ambayo mheshimiwa diwani na viongozi wetu wa kata waweze kuiratibu kwamba tunahitaji haya ambayo diwani ameweza kuyafanikisha, tuweze kusonga mbele na kuweza kulinda maendeleo hayo. Na kwamba shule ya msingi itakapokamilika, kamati ya shule ihakikishe watoto wakienda shule wanaenda kujifunza, sio kwenda shule tu na wanamaliza shule hawana chochote walichokipata. Waende shule na wakiwa shuleni wajifunze. Vile vile vijana wetu walioko shule ya sekondari wanapokuwa shule waweze kujifunza. Mazingira ya maeneo yetu, mapambano dhidi ya mbu wanaoleta dengue, mbu wanaoleta malaria. Soko letu linajengwa kuhakikisha kwamba mazingira ya soko yatakuwa mazingira masafi. Namshukuru sana kwa barabara, miradi ya barabara. Tumepita kwenye daraja ambalo litaunganisha hiyo barabara, inatengenezwa vizuri iweze kuunganishwa na barabara kubwa ya Mwalimu Nyerere. Hiyo ni kazi nzuri, kazi njema, kazi ya kuweza kumpongeza diwani wetu. Ni kwa kazi njema hiyo unayoifanya, tunahitaji Hili ni jimbo la Segerea, ama sivyo? Tunahitaji safari hii tujiandae, tupate mgombea barabara wa jimbo la Segerea atakayesimamia sera ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Jimbo la Segerea ni jimbo la CUF. Tulitapeliwa mwaka 2015 na tapeli mwenyewe sasa yuko pia CCM, huenda hakutaka hata ule ubunge kwa sababu alikuwa anawapigia debe wagombea wengine. Matokeo sasa yuko CCM, amepewa kazi ya kwenda kutushughulikia Tunduru. Hawezi kutushughulikia, yeye ndio atakaomshughulikia Tunduru. Kuna vigogo Tunduru, kuna vigogo Tunduru wanajua namna ya kumshughulikia mtu. Basi yeye aende tu na ukuria wake huko, atapambana na vigogo wa Tunduru. Na ndugu zangu, chama kilikuwa na mgogoro, mgogoro umekwisha. Kama kuna watu walipepesuka pepesuka kidogo, wakaenda ACT, wakaenda huku, wakati wa kurejea ndani ya chama cha haki sawa kwa wote ni wakati huu. Sisi sera yetu hatuna nongwa. Mtu yeyote ambaye anasema mimi ni CUF, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lengo letu wilaya ya Ilala, halmashauri ya Ilala iweze kuongozwa na itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Hilo ndio lengo letu. Lengo letu ni kujenga chama imara kitakachotetea maslahi ya wananchi wote. Kwa hiyo nawaomba wale ambao wanadhani labda walikuwa na matatizo kidogo, muwapelekee salamu. Mwenyekiti hana tatizo, karibuni tujenge chama chetu, tudai haki zetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Mshamu Kasimu Mshamu. Katika kipindi chote cha chama chetu kinafukuta sana na mgogoro, inawezekana katika madiwani jina langu ndio limekuwa limetajwa sana, na nikiri wazi ni sehemu ya madiwani ambao niliumbishwa sana na mgogoro ule, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunajenga chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, heshima niliyopewa mimi na chama cha wananchi CUF ni kubwa sana. Kwanza ni diwani wa historia katika kata hii. Kata mpya diwani wake wa kwanza ni mimi. Lakini pia halmashauri wenzangu wilaya ya Ilala walinichagua mimi kuwa mwenyekiti wao wa madiwani wilaya hii. Lakini kule halmashauri nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira kipindi chote hiki cha miaka 4. Lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha na utawala kwa kipindi chote cha miaka 4. Hiki ndiko kimenitia kiburi na kunitia nguvu ya kupambania miradi yote uliyoiona imekuja kwenye kata hii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo kazi kubwa ya diwani ni kupambana kule halmashauri ili kuhakikisha miradi ya maendeleo inakuja kwenye kata yake, na hivi ndivyo nilivyofanya, na nilifanya vile kwa niaba ya chama cha wananchi CUF, chama unachokiongoza wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni machache ambayo nimekueleza ya kiserikali, lakini nitakuwa sikufanya vizuri nisipokuambia namna nilivyokitendea haki chama chetu. Mheshimiwa, kata hii mpya, maana yake ofisi zote za chama zilikuwa hazipo, au niseme hazipo. Lakini kwa kipindi changu chote ambacho nimekuwa madarakani, nimekuwa nikilipa pango za ofisi ya chama kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu kinakwenda mbele. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii lazima nikuambie na uondoke nayo, na hasa mwenyekiti wa wilaya, liende likafanyiwe kazi. Nasema hili kwa sababu nataka chama chetu sasa kiende kikajengwe ndani ya kata Minazi Mirefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitoa ahadi kwenye kamati tendaji yangu ya kata mapema kabisa, mara tu baada ya kuapishwa, kwamba nimechoka kulipa ofisi za chama, isipokuwa nataka nikiondoka madarakani niache ofisi ya kata ya kudumu.
Nimewapa viongozi wangu kazi watafute sehemu yoyote yenye uwezo wa kujenga hata kama vyumba viwili, nitumie kwa pesa yangu ya mfukoni ili niache alama katika chama, ninunue na ujenzi wa ofisi ya kata nijenge pale niwakabidhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme mpaka hivi leo wewe unakuja hapa, hata ofisi hiyo bado haijakamilika. Kwa hiyo hata hili halijakamilika. Hili nimekukabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekukabidhi mwenyekiti wa wilaya, kwa sababu ahadi yangu itashindwa kutekelezeka, muda niliobaki nao ni mchache sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani utakuwa umenielewa nini nilichokisema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yetu sisi hii ni vile tu upya wake ndio umetufanya tusifanye mengine zaidi ya haya, lakini ingekuwa ni kata kama Msongola ambayo ina viwanja vingi vya wazi, serikali inaweza kufanya chochote. Maana yake leo ungekuta tuna miradi mingi kuliko kata nyingine yoyote katika halmashauri hii ya Ilala, kwa sababu pesa nazipambania na nazipata kule halmashauri, lakini viwanja vya kwenda kujenga hivyo vitu havipo. Lakini nikuhakikishie mpaka mwakani kabla ya uchaguzi, kata hii itakuwa inaanza ujenzi wa zahanati ya kata. Hizi ni juhudi za mimi diwani wako, na ninafanya hivi kwa ajili ya kukipa neno au kukipa sauti chama cha wananchi CUF ndani ya kata hii ya Minazi Mirefu.